Chini ya jua kali katika mji mkuu wa Mali, Amadou Menta aliinama kupima mfereji wa maji kisha akaandika matokeo kwenye programu ya ramani kwenye simu yake mahiri.
C'était de faire la cartographie des caniveaux de drainage.
Lengo lilikuwa kuchora mifereji ya maji ya Doudabougou ili kuona hali ya sasa ya mifereji ya maji wakati wa baridi huko Bamako. Sasa kwa zana hii, katika kila ngazi tunajaribu kuchukua kina ya mfereji wa maji pamoja na upana. Sasa na app inaturuhusu kutengeneza ramani za moja kwa moja kwa wakati halisi kwa kutembea na programu.
Hadi hivi majuzi, mji mkuu wa Mali ulikuwa haujaonyeshwa kwenye wavuti kwa kuwa majina ya barabarani au njia za usafiri wa umma hazipatikani mara nyingi katika jiji la watu milioni 2 hivi. Watu huwa na mwelekeo wa kuuliza njia ili kutafuta njia yao. Lakini ukosefu wa ramani ni kikwazo kikubwa katika kuendeleza miundombinu yake kama kuzuia msongamano wa magari, kukusanya maji machafu na takataka au kuzuia mafuriko. Vijana wa Mali wenye ujuzi wa teknolojia wanajitahidi kubadilisha hili, wakiorodhesha vipengele vya jiji kwa matumaini kwamba itaboresha maisha ya wakazi wake. Wakiwa na simu mahiri, wafanyakazi wengi wa kujitolea wamekuwa wakikusanya data kwa ajili ya tawi la ndani la OpenStreetMap, hifadhi data ya kijiografia ya mtandaoni isiyolipishwa ambayo hutumiwa na tovuti zikiwemo ramani za Google. Mente na wachora ramani wenzake wamekuwa wakiorodhesha njia ya kukusanya taka na maji ya mvua huko Doudabougou, wilaya ya kati ambayo mara nyingi hukumbwa na mafuriko. Mradi wa Gata unapokea msaada wa kifedha kutoka Benki ya Dunia na umekaribishwa na mamlaka, lakini ni mojawapo tu ya njia ambazo kikundi kinachunguza na kuna kazi nyingi zaidi ya kufanya. Mwanzilishi Nathalie Sidibe alisema hapo awali hakukuwa na data iliyopatikana tangu upatikane uhuru nchini Mali.
Il faut changer les habitudes ici.
Tunahitaji kubadilisha tabia hapa. Ili kubadilisha hivyo, tunahitaji kuwafanya watu watumie zana za kidijitali. Ufikiaji wa data ya rununu bado ni duni nchini Mali. Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia, nchini kote ni mwanamke mmoja tu kati ya 10 ambaye ameunganishwa na mtandao wa simu ikilinganishwa na mwanaume mmoja kati ya watano. Lakini timu ya OpenStreetMap Mali imekuwa na shughuli nyingi. Kufikia sasa, wafanyakazi wake wa kujitolea wamechora ramani ya njia za mabasi madogo ya umma ya Bamako, vituo vya kukusanya taka za nyumbani na huduma za kimsingi za kijamii. Adama Konate, naibu meya anayehusika na usafi wa mazingira, alisema juhudi za kundi hilo zimesaidia Bamako.
Ici à Daoudabougou, la cartographie a des
Hapa Doudabougou uchoraji wa ramani una manufaa makubwa. Inaturuhusu sisi, mamlaka katika ngazi ya jamii, kupanga vyema shughuli zetu, kuzipanga vyema ili kuzitekeleza.
Mohamed Wide, mkurugenzi wa shirika la maendeleo la mkoa huko Bamako, alisema mradi wa kuchora ramani kwa vijana umerahisisha kazi yake. Kwenye tovuti ya shirika hilo alionyesha ramani iliyosasishwa mara kwa mara ya vituo vyote vya afya na shule huko Bamako iliyochorwa kutoka kwa data ya OpenStreet.
Parce que nous n'avons pas beaucoup de ressources et nous comprenons.
Kwa bahati mbaya, meya kutoka ofisini kwake hakuwa na taarifa ya nini kinaendelea. Leo kwa kubonyeza kitufe anaweza kupata habari hii na hata kuwasiliana na watu wanaohusika kupata habari hapo hapo.
Mali, nchi masikini yenye changamoto kali za utawala ambayo imekuwa ikipambana na waasi wa jihadi wa mwongo mmoja, haina rasilimali nyingi za kujitolea katika kuweka data kwenye dijitali. Asia Gamba, Mwanzo TV.